Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Karibu tena katika darasa huru la Injili, darasa linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV, na kama hujasubscribe basi hebu fanya hivyo, subscribe, na kama haitoshi mwisho wa darasa hili basi usisahau kushare, comment na kulike ili somo hili liweze kuwafikia wengine. Kama wewe limekubariki, ni vizuri pia uweze kushare ili liweze kuwafikia watu walio wengi. Kabla ya kuendelea na somo hili, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu Baba mkuu wa uzima, tunakuja mbele zako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi uliotupa ya kujifunza neno lako. Tunamwalika Mwalimu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha sasa mahali hapa, tufundishe na kutuhekimisha katika neno lako, e Bwana. Njoo Roho Mtakatifu, utawale mioyo yetu, utufungue akili zetu, tupate kuelewa na maandiko, tupate ufunuo wa neno la Bwana. Ondoa kila kizuizi katika nafsi zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mawazo yanayotutenga na kweli yako, tunaangusha ngome za mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunakukaribisha sasa Roho Mtakatifu, tufundishe, tuongoze na utupe hekima, ili tusisikie tu neno lako, bali tupate kuliishi. Acha uwepo wako mahali hapa, Roho Mtakatifu, ujaze mahali hapa, na tunakukabidhi au uweze kutubadilisha ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu, tunakukabidhi sasa somo hili na kuliacha mikononi mwako. Tufundishe na kutuhekimisha katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Leo ni siku ya tano, tunaendelea na somo letu la operesheni Chana Talaka na kumrudia mpenzi wako na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Inawezekana kabisa. Kikubwa ni kujua mlijikwaa wapi, kusameheana na kuanza utaratibu mpya wa kuishi ili muweze kuwalea watoto wenu. Wazee wetu wa zamani ndoa zao zilidumu kwa sababu walijua namna ya kuvumiliana kwa lengo la kutaka kujua kuepuka madhara ya watoto kulelewa na upande mmoja na kuharibika. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na sababu ya kuachana, wale wazazi wetu walivumiliana kwa ajili ya maslahi mapana ya watoto. Na sisi tusione ni jambo la fahari kuachana. Kuachana kuna madhara makubwa, na madhara mojawapo ambayo yanapatikana ni kwa watoto. Watoto wanakosa malezi. Mtoto ili aweze kuwa bora anatakiwa kulelewa na wazazi wa pande mbili, sauti ya kwanza na besi, zikishirikiana zinatengeneza mtoto bora. Kwa hiyo mimi sihamasishi watu kuweza kuendekeza kuachana na kutoa taraka, hiyo ni mbaya sana. Sasa tunaendelea na operation hii leo ikiwa ni siku ya tano, na tunaenda katika kipengele kidogo juu ya nidhamu ya ndoa. Juu ya nidhamu ya ndoa. Leo nataka tujifunze nidhamu ya ndoa. Tunaongozwa na neno linalotoka katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hii ni kanuni kuu. Nidhamu ya ndoa ndiyo kanuni kuu ya ndoa. Ili iweze kudumu, lazima ifike mahali kila mtu aiheshimu ndoa, akijua uasherati na uzinzi Mungu ameutengea adhabu. Hivyo watu wanatakiwa kila mtu. Walio kwenye ndoa wenyewe wenye ndoa waiheshimu ndoa yao. Mke aiheshimu ndoa, mume aiheshimu ndoa. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na kila mtu. Kila mtu au na watu wote lazima waheshimu. Mawifi waheshimu ndoa ya kaka yao, waheshimu ndoa ya wifi yao, wakwe waheshimu ndoa za watoto wao. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Inaongezewa kipengele cha pili, na malazi yawe safi. Kwa nini? Kwa sababu waasherati na wazinzi Mungu amewaandalia hukumu. Usifikiri ukifanya uasherati hujakamatwa unaweza ukafikiri Mungu anapendezwa. Wanadamu hawakupewa ruksa ya kuzini ovyo ovyo kama wanyama, kama jogoo, kama kuku, kama ng'ombe. Hapana, mwanadamu amepewa nidhamu ya kuongoza maisha yake. Hapo ndipo sehemu kubwa tunapotofautiana mwanadamu na wanyama, kwamba mwanadamu amepewa kanuni ya kuishi, amepewa nidhamu ya kuishi. Nidhamu wazungu wanaita discipline. Maisha lazima yaongozwe na discipline. Kesho yako itakuwa ni bora kama una discipline ya maisha. Ukikosa nidhamu ya maisha, nidhamu ya ndoa, kesho yako lazima itakuwa ni mbaya. Ndoa nyingi zinaharibika, hazidumu kwa sababu nidhamu ya ndoa watu wanaikiuka. Ni nia ya darasa hili kukumbushana kwamba Mungu ameweka nidhamu ya kumwongoza mwanadamu, na mwanadamu yoyote atakayezingatia nidhamu. Ndio maana tukienda shuleni tunafundishwa nidhamu kama kanuni kuu ya maisha. Nidhamu kama kanuni kuu. Kumbuka kuna kanuni, kuna nidhamu ya barabarani inaitwa kanuni za barabarani. Kwa Tanzania tuna keep left. Sasa kama barabarani kuna kanuni, Mungu ameweka kanuni kwenye ndoa. Kuna kanuni ya kula. Usipozingatia kanuni ya kula utapaliwa. Kuna kanuni ya shuleni. Ndio maana watoto wanatakiwa kuwahi shuleni, wafanyakazi wanatakiwa kuwahi ofisini saa 1:30. Kuna kanuni zinazotuongoza. Tunatofautiana na wanyama ili kila mtu asijifanyie tu. Tunatakiwa kufanya kulingana na kanuni, kulingana na taratibu. Na nidhamu ni nini sasa, ambayo kama ndio kanuni kuu inayoongoza utendaji wetu, usemaji wetu, ulaji wetu, maisha yetu kwa ujumla yanaongozwa na kanuni ya nidhamu, discipline. Ukikosa discipline na kutenda mambo bila discipline, bila nidhamu, hakuna matokeo. Mtu asikudanganye. Nidhamu ni nini sasa? Nidhamu ni kufanya jambo kwa usahihi, kwa wakati sahihi, kwa njia sahihi, hata kama hutaki. Unatakiwa utimize nini? Hizo kanuni. Unatakiwa kutimize nini? Utimize hiyo nidhamu. Kila jambo ili uweze kulifanya vizuri, lazima ujue nidhamu yake ni ipi na uizingatie. Ukikiuka nidhamu katika ngazi ya nchi utaadhibiwa. Ukikiuka nidhamu, ukikiuka nidhamu, ukikiuka nidhamu katika tendo lolote, katika jambo lolote, kuna adhabu yake. Ni nia ya darasa hili kuhimizana kwamba tunatakiwa kutekeleza nidhamu. Angalia Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27 anasema hivi: bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Paulo anakumbusha nidhamu kubwa sana ya utumishi, kwamba unapomtumikia Mungu usifikiri Mungu atakuacha tu kwa sababu unamtumikia Mungu. Lazima utumike utumishi wako kwa nidhamu. Kwa nini? Usipomtumikia Mungu kwa nidhamu, Wale wanaosikia wakilisikiliza neno kwa nidhamu, wakalitendea kazi, watafika mbinguni. Wewe pamoja na kuhubiri kwako, kama hutendei kazi kwa nidhamu, utakwenda jehanamu. Paulo anasema naweza nikawahubiri wenzangu wakaenda mbinguni, mimi sio kwamba nitakwenda mbinguni kwa sababu ya kuhubiri tu. Nikikiuka nidhamu ya utumishi nakwenda jehanamu kama kawaida. Paulo anatukumbusha kitu kikubwa sana kwamba hubiri na kumtumikia Mungu kwa nidhamu aliyoiweka. Kwa nini? Ukikiuka nidhamu ya kumtumikia Mungu aliyouweka, hata kama umehubiri kwa miaka mingapi, kama umekiuka nidhamu ya wokovu, nidhamu ya utumishi, nidhamu ya Ukristo, utakwenda jehanamu na mahubiri yako na povu lako mdomoni. Kwa hiyo Mungu humtishi na wewe kumtumikia, wala Mungu hababaishwi na wewe kumtumikia. Mungu hababaishwi na wewe kuwa askofu. Mungu hababaishwi na wewe kuwa mwinjilisti. Mungu hababaishwi na wewe kuwa, anaangalia unatenda kwa nidhamu, unahubiri kwa nidhamu, unajituma kwa nidhamu, au unahubiri ili watu wakusifu, au unafundisha ili watu wakuone na wewe umo, unatafuta sifa za kibinadamu. Mungu atatupima kwa nidhamu katika utendaji wetu, na katika ndoa Mungu ameweka nidhamu. Ukikiuka nidhamu, ndio maana wengi wanaachana, kunakuwa na talaka nyingi. Kwa nini? Watu wanakiuka nidhamu ya ndoa. Leo tumejifunza au tutasema nidhamu mojawapo. Kwa hiyo, kwa nini nidhamu ni kitu cha ni kila kitu? Kwa nini nidhamu ni kila kitu katika utendaji wetu, katika usemaji wetu na katika utendaji wetu? Maisha yetu yote yametawaliwa na nidhamu. Ukikosa nidhamu, maisha yako si bure, maisha yako si kitu, utakwama tu, utafeli tu. Baraka za Mungu ina bei, au baraka ya Mungu ina bei au ina gharama. Gharama ya baraka za Mungu huwezi kuzipata ni nidhamu, ni kutimiza kanuni. Ndio maana anasema mahali pengine, asiyefanya kazi na asile. Maana yake lazima uwe na nidhamu katika kufanya kazi, ndipo utaruhusiwa kula. Utakulaje kama hujatoa jasho? Biblia inasemaje? Tutakula kwa jasho. Hiyo ni kanuni imetolewa. Iko mifano mitano hapa nataka nikupe ili uweze kuelewa kwamba nidhamu ni kila kitu. Kwa mfano, katika heshima, ukipewa kitu ni lazima useme asante. Usiposema asante, unajishushia heshima yako kwa 50%, wanasaikolojia wanasema. Ukipewa kitu usiposema asante, unajipunguzia heshima yako kwa 50%. Ukipewa kitu ukasema asante, hiyo ni kanuni, hiyo ni nidhamu. Unapaswa kusema asante, unapaswa kusema pole, ni lazima useme samahani kama umekosea. Ukifanya hivyo unadumisha heshima yako kwa 100%. Usiposema unajishusha heshima yako kwa 50%. Kanuni au nidhamu ya heshima ndivyo inavyotuambia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, na kila mfanyalo kwa tendo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu. Katika utendaji wetu tufanye mambo yote kwa jina la Yesu. Hiyo ndio nidhamu ya ulokole. Sema kwa jina la Yesu, tenda kwa jina la Yesu. Hiyo ni nidhamu. Katika ndoa, jambo la pili, katika ndoa, ndoa ina nidhamu yake. Kuna nidhamu nyingi sana ambazo zinaongoza ndoa pamoja na hiyo heshima. Lakini kwa mfano, ukiingia katika ndoa unapoteza uhuru wako.
Huwezi ukarudi tena muda unaotaka nyumbani. Kwa mfano, kwenye ndoa ukirudi saa 11 asubuhi, umekaa huko sio uko unaangalia ngumi, unaangalia, ukarudi saa 12, saa 12 au saa 11 asubuhi, unapunguza 50% ya kuaminika kwako kwa mwenzi wako, hata kama hatasema, lakini utakuwa umeshusha 50% ya kukuamini. Katika kazi, ukichelewa kufika kazini, unafika kwa muda ambao sio rasmi, unapunguza 50% ya kuaminika kwako kuliko anayewahi. Anaaminika katika utendaji wake vizuri zaidi. Kuaminika, ukifika mapema na kufanya kazi yako unapata 200%. Lakini kula ovyo, kulala ovyo, kunywa pombe kunakuletea 100% ya magonjwa. Unakula kula ovyo, nidhamu inakwambia unajiletea magonjwa kwa asilimia hizo. Matumizi ya pesa ya ovyo, unatumia pesa ovyo, huna bajeti, unakopa mamikopo mengi, unajiletea 100% ya umaskini. Nidhamu ya kuokoa inakuwa ni 10% tu, lakini kumtolea Mungu inakupa nidhamu ya kuokoa fedha zako kwa 100%. Kwa hiyo tunaweza tukasema ukosefu wa nidhamu leo ni madhara ya kesho. Nidhamu ya leo ni uhuru wa kesho. Kwa hiyo Biblia inatuambia katika Mithali sura ya 13 mstari wa 18, maskini na aibu au umaskini, mkono wa maskini au ulegevu husababisha umaskini. Mkono wenye bidii husababisha utajiri. Maanake anaeleza nidhamu mbili: ukijishughulisha utavuna utajiri, ukiwa hujishughulishi madhara yataonekana. Kwa hiyo leo nataka tujifunze kwa undani kidogo juu ya nidhamu ya ndoa. Katika mstari tuliosoma wa Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Anaposema ndoa na watu wote, maana yake tunaanzia kwa wanandoa wenyewe. Lazima wawe na nidhamu, waiheshimu ndoa yao. Kanuni au nidhamu ndivyo inavyosema. Heshimu ndoa yako wewe baba, usichepuke. Iheshimu ndoa. Kila mwenye michepuko ameidharau ndoa yake na amemdharau mwenzi wake na anamdhalilisha mwenzi wake. Anavunja kanuni ya ndoa, anavunja nidhamu ya ndoa. Na mwanamke usichepuke. Ukichepuka unamdhalilisha mumeo, unavunja kanuni ya ndoa, unavunja nidhamu ya ndoa. Kaa na mumeo kwa uaminifu. Heshimu ndoa yako, heshimu ndoa yako, wewe baba, wewe mama, heshimu ndoa yenu. Mkiheshimu ndoa yenu, na watu wataheshimu, watawaheshimu. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili wanaopaswa kuheshimu ndoa ni mawifi na mashemeji. Wenzenu wameoana, kaeni mbali, acheni waishi maisha yao, msiwaingilie, msiwafanyie fitina, msiwafanyie figisu. Ndoa na iheshimike na watu wote. Ninyi mawifi mmekuwa chanzo cha vurugu na talaka kwa kaka zenu. Sasa watawaoa ninyi. Heshimuni ndoa za kaka zenu, mheshimuni na kuipa uhuru ndoa, maana kaka yenu amempenda huyo binti. Msione kama kaja kwa bahati mbaya au kaja kula au kaja kujaza choo. Mbona na ninyi mtaolewa Na nyie mkienda kufanyiwa hivyo mtajisikiaje? Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu watu wanashindwa kuheshimu ndoa za wenzao, wanaingilia mno ndoa za wenzao. Ninyi wakwe mmeshawaoza hao vijana, waacheni waishi, msiwaingilie, msiwatawale. Labda kama wamefika mahali mwasaidie, mwashauri, lakini msiwasimamie kwa kila kitu. Kuna kawaida ya mzazi wa kiume kuona yule mtoto ni wa kwake tu, anataka kummiliki hata kama kaoa. Huyo keshaoa. Biblia ilishasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 kwamba mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Manake hawawezi wakawa mwili mmoja mpaka wameambatana. Samahani. Ni mpaka wameambatana, na hawawezi wakaambatana kama wazazi watawafuatilia. Kuna wakina baba wengi sana wamesababisha ndoa za watoto wao zimeharibika, ndoa za mabinti wao zimeharibika kwa ajili ya kuingilia ingilia ndoa za watoto wenu. Waacheni, ni watu wazima hao sasa, wameunda familia yao. Acheni kwa uhuru waunde familia yao, waende vizuri, labda kama wanakosea namna washauri kwa mbali, kwa hekima, kwa busara, waendelee na maisha yao. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nyie wakwe, heshimuni ndoa za watoto wenu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ninyi mlioana, kila mtu aheshimu ndoa, aheshimu ndoa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ninyi makaka nyie, heshimuni ndoa ya dada yenu, heshimuni ndoa ya kaka yenu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ninyi mawifi, ninyi mawifi mmekuwa chanzo cha migogoro ya ndoa nyingi sana. Acheni huo mchezo. Kwa jina la Yesu mnaharibu kanuni. Sasa ngoja nikwambie, watu wengi, ndoa nyingi wameingia kwenye uasherati na uzinzi. Ndio maana hapa mwisho anasema, maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kwa nini? Usipoiheshimu ndoa na watu tusipoheshimu ndoa, hawa watu tutasababisha waingie kwenye uzinzi na uasherati. Na Mungu amesema kwamba wazinzi na waasherati Mungu atawahesabia hukumu. Mwezi uliopita nilisikia mhubiri mmoja anahubiri kwa povu, anasema Mkristo mwanamke akimnyima mchungaji, ukimkatalia mchungaji unapata dhambi. Hey, sijui umesoma Biblia ipi ndugu yangu? Huo ni ushetani, mwana wa shetani, mwana wa Ibilisi. Shindwa kwa jina la Yesu. Kama umeshindwa kuhubiri injili ya kweli, kaa kimya, nenda ukale maboga huko kijijini kwenu. Injili iache kama ilivyo. Mungu amesema hapa, waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Hakusema maaskofu, kwa sababu ya uaskofu wao, hata kama wakizini hawatahesabiwa. Sio kweli. Hata kama una cheo gani kanisani, waasherati na wazinzi Mungu amepanga kuwahukumia adhabu. Na chanzo chake wakati mwingine ni kunyimana katika ndoa. Kwa sababu gani? Watu hawaiheshimu tena ndoa. Heshimuni ndoa zenu, tuheshimu ndoa zetu, na Mungu atusaidie. Haijalishi ni mtumishi wa Mungu, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Haijalishi kwamba wewe ni mtu mwingine, timiza agizo hili, timiza kanuni hii. Haijalishi wewe ni baba, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Haijalishi wewe ni mama mkwe, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Haijalishi wewe ni shangazi mtu, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Haijalishi wewe ni mjomba mtu, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mkuu wako wa kazini aheshimu ndoa, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hata kama ni papa, heshimu ndoa za Wakristo wako katika jina la Yesu. Ndoa inaanza kwa nidhamu ya kutenga watu ili ndoa mpya ianze na kujiongoza yenyewe.
Ndoa inaanza kwa nidhamu ya kutenga. Kwa mfano, mwanaume anaambiwa hivi katika nidhamu ya kutenga, ajitenge kwanza ili aweze kuambatana na mke wake. Mwanzo sura ya 24, sura ya pili mstari wa 24, neno la Mungu linasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tumesoma pale mwanzoni kwamba ndoa inatakiwa kutenga, kujitenga kama kisiwa, ili watu wanaoanzisha hii familia wakaishi wenyewe kwa kujitegemea, kwa mipango yao, kwa ratiba yao, kula kwao, kuvaa kwao, kuongea kwao, namna wajitegemee. Na hapa mwanaume anaagizwa amwache baba yake na mama yake ili akaambatane na mke wake, ndipo waweze kuwa mwili mmoja. Wanapaswa kuwa mwili mmoja hawa wanandoa wapya. Kwa hiyo kanuni inapotueleza ndoa na iheshimiwe, tuwaache wajitenge, hii ndoa mpya kwenda kuunda familia mpya yenye uhuru kamili. Ndoa ni mpya, ni kama nchi iliyopata uhuru wa bendera. Lazima iwe na katiba yake, lazima iwe na wimbo wake wa taifa, lazima iwe na bendera yake, lazima iwe na nembo yake, lazima iwe na utambulisho wake. Ndoa yoyote lazima iwe na utambulisho wake, lakini ikitawaliwa na wazazi inakosa nembo, inakosa utambulisho, inakosa identity. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na kigezo cha kwanza, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ndoa, kipengele cha kwanza, inaanza kwa kuacha, kwa kujitenga, na hapa ni mwanaume. Sikiliza mwanamke anavyoambiwa. Mwanamke naye kama alivyoambiwa mwanaume katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, katika Zaburi ya 45 mstari wa 10 na wa 11, mwanamke naye anapoingia kwenye ndoa, naye kuna maneno anaambiwa ya kujitenga na familia yake ili aweze kuungana na mumewe, wawe familia moja. Sikiliza Zaburi ya 45 mstari wa 10 na wa 11, neno la Mungu linasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako wa nyumba ya baba yako. Mstari wa 11, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Mwanamke hapa, binti anayeingia kwenye ndoa, kuna maneno anapewa hapa kwenye Zaburi ya 45 mstari wa 10 na 11. Kama mwanaume anayeingia kwenye ndoa ameambiwa waache baba yake na mama yake, aache, aambatane, wawe mwili mmoja na mkewe. Anapewa maneno matatu. Lakini hapa kwenye Zaburi ya 45 msichana, binti, mwanamwali anawaambia, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Binti anatakiwa awasahau watu wa nyumba ya baba yake, ndipo mfalme atauona uzuri wa huyo binti. Uzuri wa binti unaweza ukachachuka ndani ya siku chache sana, iwapo ataendekeza wazazi wake. Kidogo anampigia simu baba, nimemisi baba, kidogo mama, sijui kila kitu, sijui napika nini leo mama, yani nimemisi zile mboga zako. Yani ukitaka kuacha kesho asubuhi, wewe binti, ni kuwakumbuka wazazi wako mara kwa mara. Yaani kuwakumbuka, sio kwamba kuwasahau, kuwadiriti, kuwasahau inayosemwa hapa maana yake ni kipaumbele. Kipaumbele lazima kiwe kwa mumeo. Uone namna ya kumfurahisha mumeo, umpendeze mumeo. Biblia inasema uwasahau watu wa nyumba ya baba yako. Anasema mstari wa 11, naye mfalme atautamani uzuri wako.
Ili mumeo, wewe binti, aweze kukuona ni mzuri kila siku kila siku, jifunze kuwasahau watu wa nyumba ya baba yako. Usiweke kipaumbele tena, wasahau. Kipaumbele weka kwa mumeo na kwa wazazi wa mume wako, na mume wako awasahau wazazi wake, aweke kipaumbele kwa mke wake na wazazi wa mke wake. Tunabadilishana wazazi tunapoingia katika ndoa, hata kwenye msiba. Mimi nikienda kwenye msiba wa ndugu wa mke wangu, tunakuwa na thamani zaidi kuliko akienda mke wangu katika msiba wa ndugu zake. Hali kadhalika mke wangu akienda kwenye msiba wa ndugu zangu mimi, anakuwa na thamani zaidi kuliko mimi nikaenda kwa msiba wa ndugu yangu, yeye asionekane. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe na watu wote. Lazima kuwa na nidhamu ya ndoa, na nidhamu ya kwanza ya ndoa tuliyoiona ni kuachana, ni kujitoa kwa wazazi. Mtoto wa kike ajitoe, awasahau ndugu wa baba yake, ndipo mfalme atakumbuka uzuri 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 wake. Mungu mwenyewe anaiheshimu ndoa. Kipengele kingine, Mungu anaiheshimu ndoa. Anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote, Mungu mwenyewe anaiheshimu ndoa. Sasa sijui hiki kipengele ni kirefu kidogo, ili andiko ni refu, lakini linaeleza habari za Haruni na Miriam walipomsengenya Musa baada ya kumuoa Mwafrika. Musa alioa Mwafrika kutoka Kushi. Kushi ni nchi ya Ethiopia, ni Afrika. Kwa hiyo Musa alimuoa Mkushi, msichana wa Kikushi, alimuoa msichana wa Kiafrika. Tunasoma neno hilo kutoka Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 13, kwamba labda nitapita haraka haraka. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Mkushi katika mstari wa kwanza imetajwa mara mbili. Amemwoa mataifa ambaye sio Myahudi, amemwoa Mwafrika. Musa alikuwa ni Myahudi, alikuwa ni Mwebrania, alikuwa ni taifa, alikuwa ni mtumishi wa Mungu katika taifa lile la Israeli. Kwa hiyo hakupaswa kuoa mataifa, akavunja hiyo kanuni, lakini Mungu alimruhusu. Miriam dada yao mkuu na Haruni wakamsengenya kwamba angalia nani dogo ameoa bana, ameoa Mwafrika, anaoaje Mwafrika? Kile kitendo Mungu kilimchukiza. Mstari wa pili akasema, je, ni kweli? Wakasema, je, ni kweli Bwana ananena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyu mtu, huyu Musa alikuwa ni mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Mstari wa 4, Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani, hemani mwa kukutania. Kwa hiyo walivyosenganyi, Mungu alivyosikia akasema, sasa sikiliza Musa, Miriam, tukutane hemani sasa hivi. Tokeni nje, ingieni hemani, tukakutane huko sasa hivi. Basi hao watatu wakatoka nje. Mstari wa 5, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale malangoni pa hema, akamuita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu. Mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira ya Bwana ikawaka juu yao, naye akaenda zake. Mungu kawaka hasira, akaondoka zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma. Mbona alivyoingilia, hakuheshimu ndoa ya kaka yake, kapewa ukoma. Sasa Mungu alishuka mwenyewe akamtemea mate, akawa na ukoma, akawa mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu. Ya upumbavu ni yapi? Kuingilia ndoa. Mungu anataka ndoa iheshimiwe. Hawa watu wamepewa adhabu pamoja na utumishi wao kwa kufanya dhambi. Mstari wa 12, na kusihi usiwe kama mmoja wa aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo utokapo tumbo la mama yake. Mstari wa 13. Mstari wa 13, Musa akamlilia Bwana akisema, mpoze e Bwana, e Mungu, nakusihi sana. Mungu akamjibu. Mstari wa 14, Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angemtemea mate usoni tu, hangeliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7. Kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Musa amesengenywa na Musa na Haruni na Miriam. Mungu akachukia kwa sababu aliona Miriam na Haruni wamemkosea mtumishi wake. Mungu akasema, silifumbii macho, mimi nimeagiza ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hawa wanadharau ndoa ya mke ya mtumishi wangu. Akashuka akamwambia Musa, Haruni, Miriam, tuingie hemani. Alipoingia hemani, Biblia inasema akasimama, akajitokeza katika nguzo, akasimama mlangoni, akamwita Musa na Miriam na Haruni, wakatoka nje. Akawapa kipondo kwanza. Kwa nini mnafanya hivi? Sikilizeni, kwa manabii hawa wengine hawa nitajifunua wao kwa maono na ndoto, lakini kwa Musa nitaongea naye ana kwa ana. Kwa nini? Yeye ni mwaminifu, mtumishi wa Mungu. Ukitaka Mungu akupende, kuwa mwaminifu katika ndoa yako, kuwa mwaminifu katika neno la Mungu, kuwa mwaminifu. Musa alipendwa na Mungu kama mtumishi kwa sababu ya kigezo cha uaminifu. Leo hii tuna watumishi wa Mungu sio waaminifu, sio waaminifu katika fedha, sio waaminifu katika ndoa za Wakristo, wanakula kondoo walionona. Ni hatari. Mungu kama alivyompiga Miriam ukoma, kuna watumishi wengi sana wamepigwa ukoma. Musa, Haruni akaenda kumwombea kwa Musa, hebu bana kamsihi Mungu abadilishe adhabu hii, ni kubwa mno. Akaenda Musa akaenda kuomba, Mungu akamtokea akasema, sikiliza, kama huyo Miriam angekuwa amemkosea baba yake akamtemea mate, si angetengwa siku 7? Sasa kwa nini mimi? Maana yake ukiingilia ndoa za wenzio, Mungu atakutemea mate, utapata ukoma. Kuna watu wengi leo kwa ajili ya kusababisha ndoa za wenzao kuvunjika kwa uongo, kwa fitina, kwa uzushi, kwa kuingilia ndoa za wenzao, ndoa za wifi yao, ndoa ya kaka yao. Wengine wamepata ukimwi leo, wengine wamepata ukoma leo, wengine wamepata kansa leo, wengine wamepata magonjwa yasiyo na tiba, wengine wamepagawa na mapepo, wengine ni masikini na fukara, hawana maendeleo, wanaohoeaye tu. Kwa nini? Mungu amepiga kwa sababu ya ndoa kuingilia. Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Unaona Mungu alivyokuwa mkali mahali hapa. Kutoka sura ya 15 mstari wa 20. Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatwaa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Hapo tunaambiwa Miriam alikuwa ni nabii mke, lakini Mungu hakujali kwamba anamwadhibu nabii mke kwa mtumishi wake Musa. Haijalishi unamsengenya mtumishi mwenzako, haijalishi unaharibu ndoa ya mtumishi mwenzako, Mungu anachukizwa na kuachana. Mungu amesema ndoa na iheshimiwe na watu wote, hata kama ni ndoa ya mtumishi wako chini yako, heshimu hiyo ndoa yake. Hata kama ni ndoa ya kaka yako, heshimu, la sivyo utapata kipigo. Malaki sura ya 2 mstari wa 12 hadi ule wa 16 anaeleza wazi kwamba Mungu ametenga mtu atende haya, yeye aliye na macho na yeye ajibuye. Atamtenga na hema ya Yakobo pia, atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi adhabu, tena atamtenda yeye haya yote. Katika mstari huu anaeleza kwamba anayemtenda kwa hiana mke wa ujana wake, Mungu anamtenga. Mstari wa 12. Lakini kama haitoshi, mstari wa 16 asema, maana mimi Mungu nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Mungu anachukia kuachana. Kama anachukia kitendo cha kuachana, maana yake kila anayeachana ana adhabu, anatengwa na Mungu, anatemewa mate, anaingia kwenye mikosi, anaingia kwenye adhabu. Mungu hapendi watu waachane. Ndio maana nasukumwa kuendesha operation Chana Taraka ili watu warudiane, ili watu watengeneze mambo yao, ili watu wasameheane. Kuna jambo kubwa lipi ambalo huwezi kusamehe? Ni lipi ndugu yangu ambalo huwezi kumsamehe mke wako? Ni lipi huwezi kumsamehe mumeo? Amefanya jambo gani kubwa kiasi kwamba huwezi kabisa kumsamehe? Tumepewa kanuni ya kusameheana katika ndoa. Hata kama tumekoseana namna gani, tunasameheana. Ndugu zangu wa Masai, nawapenda sana. Hata kama kwenye familia ile mmoja ameua mtu, yanazungumzika. Kwa Wamasai na Waarusha hakuna dhambi haizungumziki. Hata kama sasa, sio kwamba tunahamasisha watu waweze kufanyiana uovu, lakini wameweka tabia nzuri kwamba tusameheane, maisha yaendelee. Katika ndoa tusameheane, maisha yaendelee. Katika ndoa turekebishane kwa heshima, kwa kanuni, kwa nidhamu, maisha yaendelee. Tukae katika nidhamu. Kwa hiyo matendo yanayoonyesha kuiheshimu ndoa yanaonyesha kwamba tunatembea vizuri na wenzi wetu. Kutembea na wake wengine nje ya ndoa, huku ni kwenda nje na nidhamu ya ndoa, ni kuikosea heshima ya ndoa. Kutembea na wanaume wengine nje ya ndoa, hapa ni kuvunja nidhamu ya ndoa, ni kuvunja kanuni ya ndoa, ni kushusha heshima ya ndoa.
Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Anayeheshimu ndoa yake hana michepuko. Anayeheshimu ndoa yake hana michepuko huko nje. Nilikuwa nasikia watu wakisema, aise, dunia hii ya sasa hakuna mwanaume ambaye hachepuki. Huo ni uongo. Usigeneralize dhambi kwa sababu wewe imekushinda, unafikiri imetushinda wote. Mimi mbona sichepuki? Kama una ushahidi nimechepuka, niambie kwamba ni msichana yupi ambaye nimechepuka naye. Kwa hiyo usije ukaigeneralize. Na kama kuna msichana anadai nimechepuka naye, aseme. Kwa hiyo usigeneralize kwamba dunia hii ya sasa hivi hakuna asiyechepuka, kila mtu anachepuka. Ni wewe. Ni kama Elia alivyoenda mbele za Mungu, anasema hakuna manabii wote, nimebaki mwenyewe, manabii wote wa kweli wamekufa, nimebaki mimi mwenyewe peke yangu. Mungu akamwambia Elia, muongo wewe, nimejisazia manabii 7,000 ambao hawajapiga goti kwa Baali. Unaweza ukajiona, unajua kisaikolojia mwanadamu huwa anawajaji wengine kwa weakness yake. Kwa weakness yake. Hiyo ndio shida. Kile unachofikiri wewe unashindwa, unafikiri dunia yote wanashindwa. Kwa mfano, mvulana ambaye amezoea kutongoza mwanamke kila anaposikaa naye dakika 5 ametongoza. Askofu akisimama na binti atasema tayari, angalia, angalia, huo ndio askofu gani? Angalia amekaa na yule binti masaa yote. Maana anafikiri kwa sababu yeye hawezi kukaa dakika 5 hajarusha nyavu kwa msichana, anafikiri kila anayesimama na msichana lazima atongoze. Kisaikolojia mwanadamu anapima udhaifu wa wengine, anapima makosa ya wengine kwa udhaifu wake. Sio, usigeneralize ndugu yangu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mungu anatutegemea, Mungu anatutemea mate kama alivyomtemea Miriam akawa na ukoma, tukisababisha ndoa ivunjike kama Miriam alivyotemewa mate na Mungu katika Hesabu sura ya 12 mstari wa 14. Hali kadhalika ndoa na iheshimiwe na watu wote, na anayedharau ndoa na kuvuruga ndoa za wenzake, ya kwake kwanza haitadumu. Na mimi naomba wale mawifi wote ambao wana kazi ya kuvuruga ndoa za kaka zao, ndoa zao, nao moto ule ule wanaouwasha kwa wifi yao, kule anakoenda wakawashiwe moto vile vile, ngadu kwa ngadu. Sio tunachekeana hapa, tunaharibiana ndoa. Malipo ni hapa hapa duniani. Kama unavuruga ndoa yangu, wewe nao ukiolewa ndoa yako ikavurugwe kule, wakwe wakakupiga vita kama wewe unavyoshawishi wazazi wako wampige vita mke wa kaka yako. Ngadu kwa ngadu, jino kwa jino, hukumu ni hapa hapa duniani. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ninyi wanandoa, heshimuni ndoa yenu. Ninyi wakwe, heshimuni ndoa ya watoto wenu. Ninyi mawifi, heshimuni ndoa za kaka yenu na wifi yenu. Ninyi wakina kaka, heshimuni ndoa ya mdogo mdogo wenu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ni kanuni kuu, ni nidhamu ya ndoa. Mungu anaisisitiza. Kama Miriam na Haruni walivyotemewa mate wakapata adhabu kwa kutoitii na kuiheshimu ndoa ya kaka yao, hali kadhalika hiyo kazi iko pale pale. Usiache tabia yako hiyo. Usipoacha tabia yako hiyo, Mungu, tabia yako hiyo mbaya ya kuvunja na kuvuruga ndoa za watu. Unajua kuna watu wengine anaposema na watu wote, maanake na majirani. Wanaweza kana majirani sio nduguzo, lakini majirani wengine wanavuruga ndoa za watu, nao wanatemewa mate. Hali kadhalika ndoa na iheshimiwe na watu wote, hata majirani. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, hata dada wa kazi. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, hata kaka wa kazi. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, hata bodaboda. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, hata muuza nyama. Ndoa na iuzwe na iheshimiwe na watu wote, hata muuza genge. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Hakikisha hamwachani, hakikisha hamwachani. Jambo la tatu, Malaki sura ya 2 mstari wa 16, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikiaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije ukamtenda kwa hiana mke wa ujana wako. Usimtende kwa hiana, usimfanyie ukatili mwenzi wako, usimfanyie hiana, usioe mke mwingine, usimuolee mke mwingine, huko ni kumtendea hiana. Usiwe na mchepuko kwa ajili ya mwenzi wako, unamtendea hiana. Mungu anakataa kuachana. Kuna tofauti ya maneno haya mawili, kutengana na kuachana. Ninapotaka kumalizia, hebu niseme hayo maneno haraka. Kuna tofauti ya kutengana na kuachana. Mungu anachukia kuachana kama hatua ya kwanza ya kutengana. Mungu anachukia kuachana. Kuna tofauti ya kutengana kwenye ndoa, kuna tofauti na ya kuachana. Kutengana katika ndoa, kuna kutengana katika ndoa na kuna kuachana. Tunaposema kuachana katika ndoa, kutengana ni tendo au ni kitendo cha wanandoa kuwa mbali kwa kila mmoja na mwenzake. Mnakuwa kuna separation inatokea, huyu yuko huku, huyu yuko kule, mmetengana, mmetengana. Na kutengana, kukaa mbalimbali, chanzo chake ni kuachana. Kumbuka, nataka kufafanua tofauti ya kutengana na kuachana. Kutengana kuna distance, point A na point B. Kuachana mnaweza mkawa pamoja kabisa, tunawaona mnaingia nyumba moja, mlango mmoja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini mmeachana. Mungu anakataa kuachana kama chanzo cha kutengana. Waliotengana leo tunawaona ni matokeo ya kuachana. Walianza kuachana kwanza, ndipo ikaonekana kwa wazi kutengana. Kutengana ni tendo la siri. Unaweza ukaachana na mwenzi wako hata asijue, unampikia, unamfulia nguo, lakini moyoni huku hayupo. Mnaishi pamoja, mnafanyaje, mnacheza, lakini moyoni mmeachana. Mungu anachukia kuachana kama chanzo cha kutengana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuachana ni siri ambayo hakuna anayefahamu, hata mumeo au mkeo au jamaa zako wanaweza wasijue kabisa kwamba umemwacha. Ni kitendo cha kisiri cha moyoni, ni siri yako, ni mumeo unaye, unaishi naye, lakini umemwacha. Kwa hiyo anaweza asijue kwamba umemwacha, anaweza asijue kwamba umemwacha. Mathayo sura ya 1 mstari wa 19, neno la Mungu nasema, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri. Kumwacha Mariamu kwa siri. Kuachana, kuacha, kumwacha mtu ni tendo la siri, kama Yusufu alivyotaka kumwacha Mariamu kwa siri. Inawezekana wangekuwa wako pamoja, lakini Mariamu hajui kwamba kaachwa.
Na leo hii watu wengi sana wako pamoja lakini wameachana, wako chumba kimoja lakini wameachana, wanalala kitanda kimoja lakini wameachana, hawana mapenzi yale ya dhati. Unasikiaga mwanamke anasema, yani huyu baba sasa hivi hanivutii kabisa, yani hanishawishi, yani hanisisimui, yani mume wangu, yani sasa hivi, yani maana yake umemwacha, umemtoa moyoni. Kumwacha ni kumtoa moyoni. Kuacha ni tendo la kiroho zaidi kuliko la kimwili, na matokeo yake unakuja kutokea sasa kimwili, huyu anakaa huku, huyu anakaa huku, labda mmepea eda au mmepeana talaka. Kutengana ni tokeo la kupeana talaka, ni tokeo la mwisho ambayo chanzo chake ni kuachana. Baada ya kufunga ndoa, ndoa inapitia katika hatua tatu. Ngoja niziseme haraka. Ndoa yoyote ile, hata ya kwangu, hata ya askofu, hata ya nani, ndoa yoyote changa inaanza kupitia hatua tatu, ndio tuseme angalau sasa imefika pazuri. Hatua ya kwanza ya ndoa, baada ya kufunga ndoa, hatua ya kwanza watu wanaingia, inaitwa ni hatua ya mahaba. Katika hatua hii kunakuwa na msukumo wa kuishi pamoja katika muunganiko mkubwa. Ni hatua ambayo mmoja anaamini kwamba hawezi kuishi bila ya mwenzake. Katika hatua hii ya mahaba anasema bila ya wewe siwezi kuishi. Ni hatua ya kwanza ya mahaba, ndugu yangu. Ndio pale anasema kwamba nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Kila mmoja hutoa maneno matamu kwa mwenzi wake. Ndio hapa katika hatua hii ya mahaba unasikia anaita honey, unasikia anamuita darling, anamuita nani, sweetie. Kuna majina mazuri mazuri hapa watu wanaitana katika hatua hii ya kwanza. Na hapa kunakuwa na ahadi nyingi katika hatua hii na zawadi nyingi zinatolewa. Kila mmoja huona amepata mtu sahihi. Unasikia nimepata mke sahihi. Mke anasema nimepata mume sahihi. Sio ndugu yangu, ni hatua ya awali inayoitwa hatua ya mahaba. Watu hapa katika hatua wanaongozana, wanatembea pamoja, wameshikana mkono, wameegemeana mabega, wanalishana mbele za watu. Hatua ya mahaba. Kila mmoja humuona mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Katika kipindi hiki ni kama mwaka mmoja. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 24 mstari wa 5 anasema mtu atakapopata mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli juu yake yoyote, naye akae faraga mwaka mmoja nyumbani mwake, apate kumfurahisha mke aliyemtwaa. Honeymoon katika Biblia inasema ni mwaka mmoja. Kama wasipoamua kuzaa mapema, hiki kipindi kitadumu. Na Wayahudi walikuwa wanasema kama umeoa mke basi usiende vitani. Maana yake ndoa ina umuhimu kuliko jeshi. Hatua ya pili ni hatua ya mauzauza. Hatua hii kila mmoja amegundua madhaifu ya mwenzake. Katika hatua ya pili ya mauzauza, kila mmoja amegundua tofauti ndogo ndogo, au kuna tofauti ndogo ndogo zinaanza kujitokeza pande zote mbili. Vile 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 ambavyo vilikuwa vinawasumbua haviwasumbui hapo mwanzo, sasa vinaanza kuwasumbua. Kila mmoja huanza kumlalamikia mwenzi wake. Unajua, hiyo ni hatua ya mauzauza. Yale matamko tena, switi, sweetheart, sakafu wa moyo, zile sifa na utambulisho bila kuombwa yanaisha kabisa. Badala yake kuna kuwa na lawama juu ya uzazi, malezi, kwamba wewe hujalelewa vizuri bana, malezi yawe mabaya, mambo ya uchumi na kadhalika, hutawala sana.
Maneno kama vile mke wangu, hani, mume wangu, my sweet huisha kabisa. Badala yake ubinafsi huanza na ubinafsi huanza na kiburi huanza, na unasikia mtu anasema watoto wangu, usinipigie watoto wangu. Unajua hiki ni kipindi cha mauzauza. Ndoa ikinusurika katika hatua hii ya pili, inarudi kama hatua ile ya kwanza, inarudia hatua ile ya kwanza. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu watu tayari wameshaelewana sasa, umeshajua madhaifu ya mke wako. Kama wakinusurika wasiachane. Kwenye hatua hii ya pili ndio kuna kuachana hapa. Hapa ndio kuna kutengana hapa. Kutengana na kuachana ni katika hatua hii ya pili. Ndoa ikinusurika au hii hatua ya pili itaponywa tu ikiwa watu watatimiza kanuni zifuatazo. Mwanamke anatakiwa kuishi na mumewe kwa hekima, kwa hekima na kumvumilia na kumstahi mumewe. Tunasoma katika Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza na katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 30. Kumstahi mumeo. Lakini mwanaume naye atavuka katika hatua hii na mke wake, kama ataishi na mke wake kwa akili na kuendelea kumheshimu mkewe. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Kuishi na mkeo kwa akili na kumpa heshima, vipengele viwili. Kwa hiyo ndoa ikinusurika kwa ajili ya hekima na kuvumiliana. Ukiishi na mke wako kwa akili utamvumilia, ukimheshimu mke wako utamvumilia, ukiwa na hekima wewe dada utamvumilia mumeo, ukimstahi mumeo utamvumilia. Hivyo vipengele, hizo kanuni, hiyo nidhamu ya ndoa ikipewa kipaumbele, watu watavuka katika hiyo heshima, katika hiyo hatua ya pili. Wataingia katika hatua ya tatu ya ndoa, ambapo sasa watu watarejesha upya kabisa utamu wa ndoa kama mwanzo. Wataanza kuitana tena yale majina, wataanza kutembea wameshikana mikono na kila kitu kitarudi. Watakuwa wamepatana na tendo la ndoa litakuwa vizuri, hakuna kunyimana. Watatembea pamoja kama Amosi 3:3 kwamba je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kunakuwa na upendo wa kibibilia, kunakuwa wanawajibika binafsi, kila mtu anamhesabu mwenzake kuwa bora kuliko. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahesabia adhabu, amewaandalia adhabu. Turudishe nidhamu ya ndoa, kila mmoja aheshimu ndoa ya mwenzake. Tusipende kuwa chanzo cha migogoro katika ndoa za wenzetu, za majirani zetu, za watumishi wetu, bali tuwe wapatanishi, tuwe tunaziombea hizo ndoa ili amani na familia bora ziweze kujengeka. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri wa Darasa Huru la Injili. Mungu akubariki sana. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ipo nidhamu. Nidhamu ndiyo kila kitu katika maisha ya mwanadamu, kutenda kwake, kuwaza kwake na kusema kwake. Ukizingatia nidhamu, utaona mafanikio, utaona baraka katika ndoa. Tukizingatia nidhamu ya ndoa, kuheshimu ndoa, tutaona ufanisi na baraka. Mungu akubariki. Amen.